Semaji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa Sheikh?
Salama salama.
Sawa. Sasa semaji, nimekutafuta
Ndio.
kwa ajili ya hili ambalo linaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu nyota ambaye msimu uliopita aliwatumikia Singida Black Stars, striker Jonathan Sowah, ambaye taarifa imetoka hii leo kuwa Singida Black Stars wamempa baraka zote na wamemuaga kuelekea Simba Sports Club. Tunaomba kupata ukweli juu ya taarifa hii kwa sababu nyie mpaka sasa hamjamtambulisha mchezaji huyo.
Nami nimeiona taarifa ya Singida na baada ya kuiona nimefurahi kweli kweli. Japo ninachoweza kukiri kupitia Mpenja TV ni kwamba sijakabidhiwa taarifa ya Jonathan Sowah na wala sijakabidhiwa jina la Jonathan Sowah. Inawezekana biashara hiyo ipo, lakini bado ipo kwenye ngazi ya juu, kwa maana viongozi wangu wa Simba wa juu ndio ambao bado wanamaliza maliza hiyo biashara, na itakapokamilika basi nitapewa jina lake, na jukumu langu mimi itakuwa ni kumtambulisha kwa wanasimba, wanasimba wapate kujua kama huyu ni mali rasmi ya Simba Sports Club.
Nimezungumza na Masanza ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa Singida Black Stars.
Ndio.
Ametueleza kwamba tayari Jonathan Sowah sio mchezaji tena wa Singida Black Stars na Simba haijatoa kiasi chochote cha fedha kununua mchezaji huyo, bali ni mazungumzo baina ya mlezi wa timu yao pamoja na rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji ndio amepelekea nyota huyo kujiunga na Simba. Kuna ukweli juu ya hili?
Ndio maana nimesema inawezekana biashara hiyo bado ipo kwenye ngazi za juu za viongozi wangu wa Simba Sports, na inawezekana tayari kwa upande wa Masanza yenyewe taarifa hiyo imeshatoka kwenye ngazi ya juu, imemfikia yeye kwenye ngazi ya media na kuwa huru kuitoa kwa vyombo vya habari. Mimi bado haijanifikia rasmi ili kupata mamlaka na uthabiti wa kuizungumzia. Kwa hiyo wakishamaliza viongozi wangu huko juu, wakinishushia hapa chini mimi na kunipa maelekezo kwamba huyu tumemtoa Singida kwa terms 1 2 3, huyu tumemuokota Singida, tumemuiba Singida, tumepewa sadaka kutoka Singida, nitapewa maelekezo na mimi nitakuja kuwajulisha sasa Watanzania na wanasimba kwamba huyu mchezaji tumemtoa Singida kwa vigezo 1 2 3.
Sawa sawa, lakini kuna hili ambalo ni la kitaaluma zaidi. Timu ikifanya usajili kuna ile exclusivity ya kutambulisha wachezaji wenu. Kuna namna kama idara ya habari ya Singida imekuharibia ile exclusivity yako endapo uongozi utamalizana na dili hilo.
Wala bado hamu ya wanasimba ni kubwa kutaka kupata taarifa rasmi kutoka kwa klabu yao ya Simba. Kwa hiyo ile haki ya exclusivity, ule mzuka, unajua kila kitu kinakuwa kina raha ukifikia kutoka kwa wahusika. Kwa hiyo bado wanasimba wana shauku, pamoja na taarifa ambayo wameiona kutoka vilabu vingine, lakini bado wana shauku ya kutaka kujiridhisha, je, ni kweli klabu yangu imesema? Yeah.
Hatimaye mmemnasa. Nimeona kwa mitandao ya kijamii watu wanazungumza hivyo.
Siwezi kuzungumza kiundani, lakini tukimzungumzia mchezaji kama mchezaji mwenyewe Jonathan Sowah, tunakiri kwamba kama hivyo ndivyo itakuwa, basi Simba tutakuwa tumelamba dume kweli kweli. Jonathan Sowah ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu mno Afrika hii. Ukitoa Mayele, ukamtoa Peter Shalulile, basi anayekuja hapo ni Jonathan Sowah. Sasa ukimpata mshambuliaji wa namna kama hiyo, wakati huo una Champions League ya Afrika mkononi mwako, wakati huo una ligi kuu ya NBC na michuano mingine, maana yake unajiwekea mazingira mazuri ya kwenda kufanikiwa msimu unaokuja. Kwa Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, pamoja na kwamba ni tetesi, lakini mimi tu hizo tetesi zimenifanya niongezeke kilo 7 kwa furaha ambayo naipata. Sasa sipati picha tukikabidhiwa rasmi kwamba huyu ni mali yenu halali wana Simba. Kwa hiyo ni top man, ni mshambuliaji wa daraja la juu sana. Inawezekana jina lake sio kubwa sana Afrika kwa sababu alikuwa hajapata sehemu sahihi ya kumtangaza. Sasa anakuja Unyamani, anakuja kwenye timu kubwa Afrika, maana yake tutamnadi na ubora wake utaonekana dunia nzima.
Unaanza kunenepa sasa kaka, eh?
Yule mtu anajua kufunga vibaya mno.
Okay. Naanza kuelewa sasa.
Jonathan Sowah sio lazima apate nafasi mbili ndio afunge goli moja. No. Jonathan Sowah nafasi moja goli moja. Hiyo ni mashine ya kiwango cha hali ya juu sana. Imagine msimu uliomalizika amecheza nusu msimu, ana magoli mengi kuliko washambuliaji wa timu nyingi za ligi kuu ya NBC hapa. Sasa huyo mchezaji unamuona ni wa kawaida Diego?
Sio wa kawaida kaka.
Sio mchezaji wa kawaida hata kidogo. Sasa huyo mchezaji amekuja Simba. Nakumbuka Simba anakutana na mafundi wengine. Anacheza Simba pale, nyuma yake yuko Jean Charles Ahoua, mzee wa maasisti. Yuko Simba pale anacheza na Elie Mpanzu. Yuko Simba pale anacheza na Kibu Dennis Prosper. Kaka, atafunga huyu mpaka tutamkataza kufunga.
Mtamuonya. Atafunga mpaka mtamuonya kufunga.
Tuambie inatosha.
Sasa semaji, mimi nikushukuru sana. Nafikiri faili lako la kutambulisha wachezaji limejaa sasa, na tutegemee lini kuanza hizi heka heka?
Wiki hii inayoanza Jumatatu, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tunaanza kushusha mali.
Nchi inatikisika.
Si bora itikisike. Inagawanyika vipande vipande.
Bado msimamo wako wa bahari kuhamia Morogoro uko pale pale.
Ipo kaka, uko pale pale.
Sawa semaji, mimi nikushukuru sana na kila la kheri kwenye majukumu yako.